Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Mwijaku bwana ameweza kukiongea kwa Hamisa Mobetto siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Ilikuwa ni jana hiyo. Sasa leo bwana, tuliamua jana tuache kukusogezea hizi habari kwa sababu leo ndo tulijua tutakuwa na wingi wa matukio ambayo yalijiri bwana kwenye siku yake hiyo pendwa ya kuzaliwa.
Kabisa ya kuzaliwa.
Na Hamisa nadhani baadaye sasa atakuwa anatupostia video ambazo kitu gani kitakuwa kinaendelea huko Lagos Nigeria, kwa sababu yuko huko Lagos bwana.
Lakini sasa kweli yuko peke yake, kutakuwa na mshamsha kweli?
Yuko peke yake, party lazima afanye bwana.
Kwamba hata ya peke yake.
Atafanya. Si yuko na washikaji wake kule.
Okay. Lakini inakuwa ina nguvu sana kama angefanyia nyumbani.
Angekuwa nyumbani, au sio? Sasa Mwijaku bwana yeye amekuja na kuleta gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Yeye ni kwamba ametangaza rasmi kwamba kwanza mwaka 2021 anamuomba Mama Mobetto wamuozeshe bwana Hamisa Mobetto, binti yao ambaye ni dadao sasa.
Binti dadake Mwijaku.
Mwijaku huyo anaomba kwamba Mama Mobetto amuunge mkono Mwijaku mwaka 2021 waweze kumuozesha Hamisa Mobetto.
Okay.
Ameandika ujumbe huu na kusema kwamba nataka ng'ombe 100 na kiasi cha shilingi milioni 500 tu nimuoze dadangu. Mama yangu Mama Mobetto, naomba uniunge mkono mwaka 2021 ni wa kwetu. Hamisa Mobetto lazima aolewe.
Lazima olewe. Kwa manake
Sasa hii mahali ndugu yangu ng'ombe 100 na milioni 500 kwa sasa hivi mimi nimeoa mwanamke wangu kwa 500,000.
Kwa tukipigia ng'ombe alafu una kisa yeye ana kitu gani cha special Mwijaku tuambie ambacho kinakufanya mpaka na wewe utushawishi kwamba tumeweka milioni 500.
Inakuwaje? Ni star. Star.
Kwa hiyo akiwa star mimi labda nafaidikaje na ustar wangu?
Unaona kuwa star.
Kwamba mimi nafanya biashara za madini kule mikoani, alafu mimi unaniambia ni nitakuwa star ili iweje wakati mimi kule mikoani wananifahamu? Ili iweje? Kwa sababu kuwa star maanake atajulikana yani ukiwa unajua ukiwa da afu ukaanza kufanya mashughuli shughuli fulani ya star star na wewe ndo unaonekana star zaidi, lakini kuna shughuli zako kule za madini utabaki vile vile.
Yaani huyu mahali imepanda kwa sababu wengi wanamtazama.
Wanamwangalia na unaocheka kama hiyo picha mwanao kwanza Hamisa kakaa mshepu umejichola. Kwa hiyo ni halali kaka mtu kutaki hiyo pesa kwa milioni 500.
Milioni 500.
La sio kirahisi.
Sasa baada ya kusema hivyo, watu ni wengi wamekuja kukomenti. Wa kwanza wanasema kwamba tuko pamoja Mwijaku, lazima aolewe kwa milioni 500. Diva alisema milioni ngapi?
1500.
Milioni 1500.
Yani B 1.5.
B 1.5.
Kirahisi kizembe.
Au sometime pia hata Mwijaku alisema hivi, unakuta mtu anataja mahali kubwa, kumbe ameshaona dalili hapa mimi siolewi.
Mimi siolewi, hasa hapa nafanyeje? Kwa hiyo kama mimi sina mchongo wote hapa kuolewa, acha nitaje gharama yangu ni hii hapa ya kunioa. Alafu mtoto wa kike utapangaje mali?
Mtoto wa kike.
Unapangaje wewe? Wakati wapo wa kupanga.
Inawezekana wazazi wako walikwambia wewe mtoto wetu wewe, yani wewe ni wa thamani sana.
Kwamba utakuwa wewe ni wa thamani.
Huwezi kuolewa chini ya bilioni 1.5.
Sasa unajua mzee akikwambia hivyo, ye mwenyewe kwanza anatakiwa afikirie kwamba mama hiyo mamako sasa alimuoa kwa gharama shilingi ngapi? Kama kwa 200,000, ambao wakisema labda nimuoa kwa zamani toa shilingi 200,000 kwa zamani, asili sana milioni kama 20 au milioni ngapi? Basi hiyo hiyo.
Bora hata. Mwingine huyu hapa anasema kwamba Mwijaku labda muoe wewe, la sivyo hakuna atakayemuoa. Kwa sababu kwamba Mwijaku mbona sema kwamba wewe ukitaka kuolewa, kwamba Mwijaku wewe na wewe ukitaka kuolewa ni ng'ombe wangapi?
Kwa hiyo Mwijaku
Watu wameanza masiara.
tuna mambo.
Kwa kwamba Mwijaku hata mpenzi wake hatamjui, kwamba Mwijaku hata mpenzi wake hatumjui.
Mpenzi wa Hamisa Mobetto kwa sasa hivi, kwa sasa hivi hatumjui.
Wa Hamisa Mobetto. Ni kweli ameweka siri bwana.
Kwa hiyo hata kama alienda kule, wasio walikuwa wanasema akaenda Uturuki, kaenda kwa mshikaji, huenda kule alienda kwa mshikaji, lakini mshikaji wake hajulikani kwa watu.
Hatumjui.
Kashaamua kufanya iwe siri ya kwake. Kwa sababu unajua sio vizuri kwamba kila mpenzi wako kila mtu amjue.
Yeah.
Ndio mwanzo, ndio mwanzo kujuana juana sana, ndio mwanzo wa kulogana.
Yeah.
Kwa hiyo hata nani yule Wema Sepetu anasema mimi na mpenzi lakini sitaki mtu amjue. Maana unasikia mpenzi wangu, yani wangu mimi, sio wa Instagram, sio wa watu.
Sio wa Instagram.
Kwa hiyo ni mimi kama mimi, lakini watu wataka wajue.
Uanze kusifia ni mzuri au mbaya.
Kwa sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema Mwijaku DC una mambo wewe. Kwa sasa kwamba labda jogoo mbili natetea moja ndo mahali ambayo atapata.
Mtu akuja na jogoo mbili na tetea wake moja.
Mbili tetea moja. Sasa kwamba Mwijaku, swali langu kwako, kwa nini kwenye ile ajali ukufa?
Haya watu Tanzania jamani, tumefikia huko jamani. Watanzania wakarimu, tuna upendo.
Tanzania bwana. Bwana.
Sasa unamuuliza kwa nini ukufa?
Kweli?
Ili weje?
Sasa kwamba Mwijaku, mimi ni nani nikupinge mwanangu? Na kwa huyu ni Mama Mobeto. Amekuja na kumjibu Mwijaku na kumwambia kwamba Mwijaku, mimi ni nani nikupinge mwanangu, na kuunga mkono 100%.
Okay. Mama huyo.
Mama huyo.
Mama kapitisha.
Mama huyo huyo anaolewa.
Mama kapitisha. Sasa imeshatolewa.
Nani ishatolewa.
Jamani, mama kapitisha lakini sasa yupo.
Mama kapitisha, mimi na kuunga mkono milioni 500 na ng'ombe 100.
Ni kama na ng'ombe 100.
Atazifugia wapi da?
Atauza, anapewa pesa. Anaambiwa sasa mimi sasa,
Ng'ombe 100 sasa na thamani ya milioni
labda kama kwa laki mbili mbili milioni 20. Kwa naombeni milioni 20 hapo chapo. Mapema sana. Milioni 2 milioni 20.
20.
Mara 100 mara laki mbili. Hesabu.
Hapo milioni 20.
Milioni 20 ya.
Kwa hiyo sasa hapo hivi inabidi Hamisa aolewe na mfanyabiashara. Lakini hawa wasanii wetu.
Nani ambaye ana hicho kipunga? Yaani wasanii wa kumiliki milioni 500 kwanza ni wachache sana. Yaani kwanza kuhesabu Tanzania milioni 500? Ni wachache sana. Hao ndio hata hayupo. Milioni 500, Milioni 500 parefu ndugu yangu.
Diamond si yupo ndugu yangu?
Kwa hiyo ni wachache sana. Yaani kwa kuchukua unaweza kukuta Tanzania nzima mtu anayemiliki milioni 500 wapata kama wanne hivi au watano. Wanaisha kabisa. Yaani kwenye account cash.
Wasanii.
Yaani sio kwamba mali zangu zote, yani nyumba si nini, cash ziko account milioni 500. Ni wachache.
Maana yake anatakiwa awe na milioni 500 na yani maana yake awe na milioni kuanzia 1000 ndo anaweza akatoa milioni 500 kupeleka mahali.
Yeah, sio unatoa hela afu unaishiwa. Kwa wasanii hapa wafanya biashara wenyewe fresh.
Kwa sababu ukimwoa Hamisa atataka kwenda honeymoon Uingereza.
Aenda akale bata.
Wewe si umetoa milioni 500, maana yake una hela.
Nitakuwa una pesa ya kutosha, nipeleke mazingira ambayo utafurahia. Kwa hiyo nitakuwa unampeka mazingira classic, mazingira moja makini sana. Wasanii kipunga ni changamoto ndugu yangu. Wasanii acha tuendelee kupiga show zetu za ndani na nje.
Mama Mobeto kasapoti bwana.
Kakubali.
Kasema mimi nakuunga mkono mwanangu. Huyu mwingine anasema kwamba waja mna mambo. Maneno gani hayo? Angekuwa na uwezo wa kutoa riziki za watu, sijui tungeishi humu duniani kweli. Kwa sasa kwamba Mwijaku hata kwa Pepsi haolewi. Huyo kama anasema kwamba huyo kama mashine ya kufyatulia matofali, kazi yake kuzalisha watoto, kwamba kazi yake kuzalisha watoto na kuachwa basi. Kuolewa atasikia tu kwa wenzie.
Kwamba yeye ni kama mashine ya kufyatua tofali. Ukishamaliza kufyatua tofali unaziweka pale afu inatupwa pale mashine inaachwa. Haina kazi tena. Siku tena akihitaji kufyatua tofali inatumika. Jamani, kwa hiyo unamfananisha na Hamisa. Kwamba Hamisa kazi yake na akishajifungua tu washikaji wanapita hivi. Da, jamani, ataolewa lakini tunasema inshallah Mwenyezi Mungu atabariki.
Usimwombee mwenzako mabaya.
Usimwombee mtu mabaya kwa sababu wewe ukimwombea mwenzako mabaya na wewe ujue utakuja uombewa na watu wengine hivyo hivyo. Na wewe mtu anakuta anakuombea mabaya, anakukuta kweli.
Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.